Songa mbele na taarifa zetu ni kwamba mwili wa mwanaume mwenye umri wa miaka 33 umepatikana ukining'inia ndani ya seli ya polisi ya Budonga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, masaa machache tu baada yake kukamatwa kwa mzozo wa kinyumbani. Marehemu anayetajwa kwa jina Raymond Nachibati alishtakiwa na mkewe kwa kumpiga na akatiwa mbaroni na maafisa wa usalama wa Budonga kabla ya familia yake kupokezwa habari za kujinyonga kwake. Kinara wa polisi eneo la Navakholo, Abdi Mohamud, akithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, amesema wawili hawa walinaswa katika soko la Malaha wakizozana kuhusu mke wa pili anayedaiwa mwenda zake alikuwa amemuoa.
Nikapata habari kwamba Roy ameaga dunia na amepitia kwa, alikuwa ameshikwa akapelekwa kwa kituo cha Nang'anda Police Post. Wakati nilikuwa nasikiliza kwa watu, niliangalia kwa picha kweli nikaona ameenda. Sasa yeye ameenda, lakini kitu ambayo kama sisi raia tunataka serikali ichukue watu wa IPOA watafute kindani. Yule askari alikuwa kwenye zamu atuelezee nini.
Amekuwa hapa ati alikuwa anaenda hospitali na anasema laana itamrudia. Wacha niende kwanza nione kile kinaendelea wapi huko police station. Sasa wakati nilifika police station nikapata kweli kijana amejihanga. Nikauliza kiti inakuanga kwa police station kwa rumande kweli? Hakuna kiti kwa rumande ndani. Lakini kile niliona hapo ndani niliona viatu yake yenye alikuwa nayo ya miguu. Nikaambia stuli iko wapi yenye alipandia sikuiona. Na kamba mtu akiingia ni rumande huwa anatolewa everything. Hata socks anatolewa. Hata kama una koti inafanya nini? Inatolewa. Na amepata wapi kamba ya kufanya nini? Ya kujihangi hapo juu. Nikakuwa na hiyo malalamishi. Nikataka kujua kitu gani kimeendelea, ndio akafika wakati wa kuku.
Kijana yangu ndiye amejitia kitanzi katika seli yeye peke yake. Na nyinyi wakileta hapa wa maavuzi walileta maavuzi watatu. Na mmoja ndiye amejitia kitanzi. Na wengine wako wapi? Sasa nikaona wananiambia hao wengine hawakuwa na makosa yenye ilifanya tuwaweke ndani. Mtusaidie tu. Yaani kweli ikiwa seli mtu akipelekwa.
Ilikuwa jana ndio nikapigiwa simu. Kupigiwa simu sikuwa karibu na simu. Kuna mama alikuja hapa akaniambia, wewe, nimeona kijana wako kwa Land Cruiser na pikipiki na bibi na kijana mwingine hapo ndani anakaa brother yake. Ati wamepelekwa kwa station nyako karibu huko Nang'anda Budonga. Sasa nikajaribu, nikaambia kijana wangu ana simu, nitapigia nani simu ndio.